Kwa jina naitwa James Wanjohi, yani kwa jina la mtaa naitwa Manuanjo.
Yes. Yeah.
Eh, na jambo ambalo linafanya nisikitike ni kwamba miaka 7 ya kuongezwa rais bana itatuumiza sana, kwa sababu ukija kuangalia ni miaka 2 tu na watu bado wanalia.
Ehe.
Mimi mwenyewe binafsi nimemchagua, mimi mwenyewe nilimchagua tena sana, manake ni asela, nilimchagua na mimi mwenyewe ni asela. Kama nchi kama Amerika watu wanachaguliwa miaka 4, unaona, na hapa ni Kenya, sisi ni nchi za Kiafrika, mtu anamaliza miaka 5, watu wanalia, wanashindwa la kufanya. Je, miaka 7 itakuwaje? Hii ni miaka 2, watu wanalia saa hii, watu wanalia, na tulikuwa tumeambiwa siku 100 tutakuwa sawa. Huyo ndio rais wetu kabisa, lakini sasa miaka 7 huyo mbunge aliyosema vile miaka saba, huyu seneta huyu amesema jambo ambalo halifai kabisa.
Huyu Senator Cherargei.
Upande huo ni kweli kabisa, hata hiyo miaka 5 ipunguzwe iwe miaka 3 ama miwili, ndio mtu akileta shida katikati tunamng'oa. Maanake kama huyu sasa tungekuwa tushamng'oa, unaona. Lakini sasa haizi kutolewa hapo ni ngumu, kuna process nyingi, kumtoa ni ngumu. Sasa mpaka tuenjoy mpaka miaka 5 hii ishe, unaona, miaka 5 mpaka ishe, hatuna la kumfanya. Jambo lingine ni hili la Dongo Kundu. Ninashukuru kwa sababu vijana wengi, mimi ni mzee, vijana wengi hawana kazi, huo tunaonana nao hapa. Mimi ni muuzaji wa jaba, lakini huko kumeshindikana, nimerudi upande wa kuuza supu, unaona, na pia kuuza supu naona bado mambo ni magumu. Sasa huo naona vijana wengi wale huo naishi nao wakila jaba, nikafikiria niweke kasupu. Sasa wakifungua maindustry huko itakuwa vizuri, kwa sababu vijana wengi watapata ajira, unaona. Upande huo mimi naweza sema ni sawa, wamefikiria vizuri Moses Kuria na na gavana hapa Mombasa wamefikiria vizuri, manake mimi naona hapa Mombasa ni vijana wengi hawana kazi.
Governor.
Sijui topic hiyo nyingine ilikuwa eh,
Ehe. Kuna ingine hivi ndo tunaona hii mambo na mafuta unapata dereva wengi wenye wanaishi kwa mpaka wa Kenya na Uganda, wengi wanaenda Uganda kununua mafuta. Je, kwa maoni yako ni yepi?
Kwanza jambo lingine, mimi wakati nilikuwa nauza jaba nilikuwa na pikipiki. Wakati jaba ilishindikana, niliingia upande wa pikipiki kujaribu kufanya biashara ya pikipiki, lakini kila mahali ukienda, ukitaka kujiunga na wenzako wanasema wanataka 10,000 ama 8,000. Mimi mwenyewe sina hizo pesa, unaona. Mpaka dakika ya mwisho nikaona hii pikipiki haina maana kwangu, hainisaidii kwa sababu mimi mwenyewe kujaza hiyo pikipiki mafuta ama kuweka mafuta ya 100 kubeba mtu kutoka hapa mpaka mahali fulani, anataka alipe 50 ama shilingi 100, na yale mafuta yanatumika ni mengi. Ukifika jioni, ukija kufanya mahesabu yako unakuta una shilingi 150, 200, na nyumbani kunatakana unga mzima, mboga, sukuma, na una watoto unataka kulipa. Kwa kusema ukweli, upande wa mafuta mimi naweza sema Moses Kuria ndio anahusika nafikiri. Sasa ashughulike na hayo mambo sana, kwa sababu sasa wale hawana shida, wanakuta gari zao zimejaa mafuta asubuhi, hata ajui mafuta yananunuliwa aje yeye, kwa sababu ni mkubwa au ni tukiumia. Kama yeye anaweza toka upande huu arudi upande huu wetu na mimi nirudi upande ule, atajua vile tunapata ule uchungu tunaupata, ataujua. Lakini kwa saa hii hawajui. Hata huyu rais wetu bwana pale yuko yeye anakula kile anataka, anapata kile anataka, lakini kuna mtu hapa chini kabisa, kuna wengine hawana chochote, hata shilingi 10 hawana, wanazunguka wakiomba. Mimi mwenyewe nimefungua mahali naekea watu supu ya shilingi 10 10 10 10, maanake wamejaribu kuomba wamekosa, wamejaribu vibarua vimekosekana, ndugu yangu. Sasa hata nashindwa hii supu nilifungua nisaidie watu ama namna gani? Maanake nafungua, kila mtu anataka kuomba kuomba kuomba. Nikiangalia kweli mimi ni mzee na watu hawana kazi, watu wamekosa ajira kabisa. Hii nchi si kama wakati wangu nikiwa kijana. Wakati wangu nikiwa kijana vibarua vilikuwa vingi, pesa zilikuwa nyingi, lakini sijui ni mambo ya ufisadi ndio umezidi zaidi ama ni vipi? Sasa hapa mahali huyu rais angalie vizuri sana, watu hawapendezwi na haya mambo kabisa, hawapendezwi kabisa ndugu yangu, mambo yamekuwa mazito sana, unaona. Sasa mimi nafikiri naweza sema hivyo kulingana na vile nimeona hali yangu imekaa. Mambo ni magumu sana ya hii dunia, tumekaukiwa sana, tumekaa vigumu. Kwa hivyo rais ajue vile atatuokoa, yeye ndio kichwa, yeye ndio kila kitu. Na mimi nilimpigia kura hata wakiwa na Uhuru, mimi nilikuwa nilimpigia kura mara tatu.
Nilimpigia kura mara tatu. Ruto nimempigia mara moja. Manake mara moja tulirudia, sasa nilimpigia mara tatu akiwa pale. Hii nayo nikampigia mara moja. Lakini hata sasa sioni matunda. Mimi mwenyewe sina pa kwenda saa hii. Mashamba ya kwetu mimi ni Kirinyaga, mashamba ya kwetu ni karobo, mnagawana watu watatu. Mimi ni mzee, nitaenda wapi? Inabidi ning'ang'ane hapa hivi hivi, kumekauka, ning'ang'ane hivi hivi mpaka dakika zangu za mwisho, sina mahali pa kwenda. Sasa ning'ang'ane na kasupu haka polepole polepole mpaka wakati Mungu atanisaidia, nitafanikiwa pengine, sijui.
Tunaona miaka zinaenda, miaka zinayoyoma pale na lazima tutarudi nini kwa kupiga kura. Tutarudi kupiga kura pale. So in case labda miaka zikija ama saa hii kuwe na mabadiliko kidogo, waseme nitakana turudi debeni. Nini chenye unaweza fanya ili ubadilishe ili tukio?
Kusema ukweli, hivi kumekaa sasa miaka hiyo miwili vile watu wameumia, japo kwamba tunasikia ati baada ya miaka 2 ama mitatu ikija Kenya itakuwa imekaa vizuri, ndivyo tunasikia kulingana na wale wana ujuzi kidogo, lakini sisi tuko chini. Kumbuka hatujui pale juu vile palivyo. Sisi tuko chini tunaumia, na hatuwezi ngoja mpaka baada ya miaka 2, hati miaka 2 ikikaribia kuisha ya miaka yake mitano, hati maisha yatakuwa mazuri. Si wengine watakuwa wameanguka bana, wengine watakuwa wameishiwa nguvu kabisa. Sasa ni kama mambo yatakuwa mazuri, ayaweke balance, unaona? Kama yatakuwa mazuri sana, yale mazuri yarudishe nyuma kidogo, watu at least wapate wema, wapate utamu hapa kidogo. Si ati angoje tu mpaka siku ya mwisho ndio watu watapata utamu, watu watakula asali. Unaona, hapana. Hapa kuanzia chini, na asishughulike na wale matajiri kule juu. Unajua hicho ndicho hilo ndilo jambo ambalo hawa wanatuongoza huwa wanatuharibia, kwa sababu akiingia pale wakaribia karibu wanakaribia karibu, lakini wale watu wa pale chini kabisa, wale wanazunguka wakitafuta tuchuma, tuboksi, tu makaratasi nini, wale ndio wanaumia kabisa, na wale ni kama 80% ya wale matajiri. Matajiri ni kama 10%, wale wanakula asali, unaona, lakini wale wanakosa kitu chakula ni kama 80%. Sasa wewe kama wewe ndio asela, rudi kwa wale wako chini kabisa pale uwasaidie. Unaona, wale mama mboga, watu wa pikipiki, wale wa kuzunguka zunguka kutafuta, wasaidie hao pia, Mwenyezi Mungu atakubariki Lakini ukishughulika na hao wenye pesa, kusema ukweli, pia Mwenyezi Mungu hatakupa baraka.
Kabisa.
Baraka zinatokana na hapa juu. Ukitaka kuona Mwenyezi Mungu ama ukitaka kushirikiana na Mwenyezi Mungu, usishirikiane na hao matajiri. Samahani, shirikiana na hawa maskini, hao wako chini, watu wa chini kabisa, wasaidie, na wakikusaidia Kenya mzima itaimba Ruto ama itaimba rais wetu. Unaona, hata wakisikia miaka 7 inaongezwa watafurahia, lakini saa hii wameumia kabisa kwa kweli, awali matunda, si unaona watu wanaumia kabisa, wanaumia kabisa. Kwa hivyo mtukufu rais, we fikiria sana mambo ya hawa watu wa chini, wanaumia zaidi. Hilo ndilo jambo huo linaniuma. Mtu kama mimi nimezeeka, sina mahali pa kwenda sasa, unaona, na nikiangalia ning'ang'ane na vijana sitawezana nao, unaona, sitawezana nao kabisa, wamekosa vibarua. Mimi najaribu mambo ya supu imeshindikana, unaona.